Vitongoji vitatu.
Ndio.
Wananchi wa kitongoji cha Kikuba wamefyatua tofali 578, wamekusanya mawe tiripu 4, mchanga tiripu 5. Wanaomba saruji mifuko 20 na banduri mbili za bati. Wananchi wa kitongoji cha Nkalisi wamefyatua matofali 310, wamekusanya mawe tiripu 3, mchanga tiripu 2. Wanaomba msaada wa saruji mifuko 15 na 2x4 80, ambayo bei yake 2x4 ni shilingi 3000 kwa bei kwa bao moja. Asante. Wananchi wa kitongoji cha Ipyana wamekusanya mchanga tiripu 3 na mawe tiripu mchanga tiripu 3, mifuko wanaomba ya saruji mifuko 20. Naomba Mheshimiwa mbunge utupokee.
Nimeomba vitu vingi hapa. Vitongoji vitatu vyote wameviombea. Simenti, mara mbao, mara mifuko nini tena bando. Sasa mchague kimoja, mimi niwasaidie nini? Kimoja tu katika hivyo vyote. Sementi. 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 Tunakubaliana vitongoji?
Vyote
Sementi, si ndio?
vyote
Mlisema mnajenga ofisi za vijiji, za vitongoji.
55.
Eh?
Wanahitaji mifuko 55. Kimoja kimoja 20, kingine 20, kingine
Sasa mimi nichangie kwenye vitongoji au nichangie kwenye kijiji kwa faida ya wote? Kwenye vitongoji. Kwenye kijiji si ndio faida ya wote? Si ndio tumekusanyika kwenye kijiji hapa? Ah, mwenyekiti wa kijiji, hebu tuongoze. Maana wewe ndio bosi wetu hapa. Hey, wengine nataka nishuke mpaka balozi, unaona? Mambo hayo.
hata kwa mjumbe.
Haya, tuendelee. Tuchangie wapi mwenyekiti?
Samahani kidogo, mimi naona tuchangie kwenye kijiji.
Kwenye kijiji. Mtihani mgumu, ehe. Na mimi naandika kabisa hapa kwamba nitatoa, na kama mna usafiri mkijiunganisha nguvu mkachukue Ruangwa kama mlivyokuja kuchukua mifuko ya chama. Sasa nakumbuka ilikuwa mifuko mingapi? Ni 100? Au mnataka mpaka niwaletee kwenye vitongoji vyetu?
Au matofali ya kijiji wanayo.
Nitatoa mifuko 60, kwa maana kila kitongoji mifuko 20 20 kama alivyopendekeza huko. Hapo sawa eh? Hapo sawa eh? Kwa mwenyekiti, na wewe tutakuona kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wewe ndio bosi wa hao, si ndio? Na hapa tuko nyumbani kwako, si ndio?